Kweli baby, sijaamini kwa kilichotokea.
Hamna, usijali, mbona kawaida.
Kumbe fundi kiasi hiki.
Mm.
Kweli nimepata dodo.
Sijali. Haya, bye.
Poa, uwe na siku njema.
Poa.
Vipi, umefanya kama nilivyokuambia?
Nimefanya, ila kumbuka nampenda sana Nuru.
Kikubwa umefanya kama nilivyokuambia?
Eh, nimefanya.
Limeisha hilo, unaweza kwenda. Ah, amefanya kweli? Mbona kama hajafanya? Maana sielewelewi humu ndani.
Mjomba.
Eh, mjomba.
Mjomba, nimekuja kukumbusha mjomba kwamba inatakiwa yeye yale ili nyinyi muishi. Baki na kodi mjomba.
Sawa.
Wadogo zangu, yani nyumba imeshanishindwa, maana ina mauzauza usiku ukilala.
Kweli dada, tunatakiwa tufanye jambo, maana sio kwa hali. Naona kama maneno yako nayaamini vile.
Kwa kitu mmetoka kufanya nishakijua, mkiendelea karibu na hela madukani.
Hayupo. Yaani nimefika hapo hayupo.
Wadogo zangu, yule hali simeiona yule, yule mtu wa ajabu yule.
Mwanangu, mbona jana umechelewa kurudi, ulikuwa wapi? Sinaongea na wewe Nuru.
Eh?
Mwanangu, usinifiche kitu. Baba mimi, mama mimi, kama kuna jambo niambie. Jana ulichelewa kurudi mwanangu, ulikuwa wapi?
Mama, yule kijana siku ile mashinani unamkumbuka?
Namkumbuka. Yule nani, mjukuu wake Bitihanga?
Ndiyo mama.
Rafiki yake na Kilambito?
Ndiyo.
Ehe, ikawaje?
Mama, usichoelewa hapo ni nini?
Sijui itakuwaje, tufanye nini sijui.
Asma. Dasma.
Oh, mbona mnaitia mbali?
Vipi hapo?
Karibuni, mbona mnasalimia mbali?
Ah, Ah, poa.
Karibuni.
Vipi?
Hapa kwetu kuna mambo ya ajabu. Maana hii nyumba tunayokaa ina mambo ya maajabu. Kuna kiumbe cha ajabu kimepita.
Kiumbe?
Kwa kitu mmetoka kufanya nishakijua, mkiendelea karibu na hela madukani.
Yaani huyu kanyanyuka mdogo wangu kwenda kukitizama kile kitu hatujakiona.
Naona nyongeza, ameamua kuongeza na wenzenu.
Udo kumbe kama uko serious. Wewe dogo. Wewe dogo. Wewe dogo. Wewe. Tuondoke mwanangu.
Mbona mnaondoka sasa?
Tulikuwepo hapo dada.
Mimi naelewa, najua kila kitu, lakini nataka nijue ulienda wapi.
Nilienda naye kwa rafiki yake.
Rafiki yake gani?
Kilambito.
Kilambito?
Ndiyo mama.
Umeingia ndani kwa Kilambito mwanangu?
Ndiyo.
Mama, unaenda wapi?
Zangu, hiki kitu kishakuwa serious. Inabidi tufanye jambo. Inabidi tuende kwa mganga. Okay.
Habari zenu, mmenionea mjombake Kilambito huko?
Hatujamuona. Mbona AI spidi kama umeme?
Mwanangu mwenzenu, mwanangu. Mwanangu jamani, mwenzenu mwanangu. Kaingia kwa Kilambito ndani, kwenye nyumba ya Kilambito.
Wala akiingia kuna shida gani?
Nyie mnaiona ile nyumba ile? Ile sio nyumba. Mchana inaonekana nyumba, lakini usiku sio nyumba. Na kama mnabisha uko mnakwenda huko, mtakuja kuambiwa hivyo hivyo.
Achana naye kavuruga dadangu, kumbuke.
Lakini ndugu yangu, kwani hujafanya?
Unajua tu tamaa, kwa sababu mimi nampenda Nuru. Kwa hiyo nikaona nikifanya vile nitampoteza bado mapema.
Kwa hiyo tuseme wewe unampenda Nuru kuliko mwenyewe unavyojipenda?
Kumpenda mtu kuliko unavyojipenda mimi? Ah, huo uongo. Mimi najipenda kuliko yeye.
Sasa kumbe nini tatizo?
Ila usiwaze, mimi nitaenda naye kwa sababu kuna mahali nataka niende, nikisharudi basi mimi nitaenda naye, hata jioni nitampeleka.
Maana anatakiwa yeye ale ili sisi tuishi.
Sawa, mimi nipo pamoja na wewe ndugu yangu. Mimi ndio maana nakukubali ndugu yangu. Hilo halina shaka, mimi nitalitimiza. Usiwaze sana wala nini.
Basi haina shida ndugu yangu. Jitahidi kufanya hivyo.
Haya, poa.
Ai, tumekuja mama. Ai, taratibu mama. Ai, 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 karibuni wanadamu.
Asante mganga, tumekuja tuna shida.
Naijua shida yenu, lakini sina cha kuwasaidia mpaka mmoja wapo atimize lile jambo.
Jambo lipi hilo mganga? Maana kwenye familia yetu tupo wanne, tuna wa kiume mmoja, wanawake watatu.
Najua mko wanne, ai, wengine hawapo, lakini hilo jambo mmoja wenu yuko hapa hapa.
Jambo lipi tena mganga hilo?
Dada, mbona unabishana na mganga? Mimi hilo jambo nalijua.
Mwanangu yule apone, nakwambia mwanangu apone yule.
Salama, kwema utokako?
Ingekuwa kwema usingeniona hapa leo, maana mguu huu nilikuwa nakufuata wewe. Mwanangu kaingia kwenye nyumba ya mpwa wako Kilambito.
Sasa inahusika nini mpwango kuingia kwenye nyumba ya Kilambito?
Uhusike? Jinsi ndio mmelikulipua. Utasemaje uhusiki?
Mimi sina msaada wote.
Kwa hiyo huna msaada na mimi eh?
Mimi nitakusaidia kitu kimoja cha kukusaidia mimi, labda yule kijana arudi.
Mimi nadhani nitawapa dawa ili iweze kuwasaidia. Mtapoitumia ile mzimu usiwarudie tena. Ai, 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 damu. Ai, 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 ai. Taenda oga wote, tawasaidia na wa nyumbani wote. Ai, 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 ai. Pole kuita mama. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai.
Mimi
Mbona baby naona hapo sawa?
Hamna baby, kawaida tu.
Amna, mimi sijakuzoea ukiwa hivyo.
Najua ila nakupenda sana.
Najua kama unanipenda, pia nawe nakupenda, lakini niambie shida ni nini?
Oh, kama vipi twende?
Amna, kwanza niambie.
Nielewe mimi basi.
Sawa, nakuelewa Mai, lakini niambie shida ni nini? Sijakuzoea ukiwa hivi.
Kawaida.
Oh, shida gani? Mbona sikuelewi?
Mimi najua, nielewe basi, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda. Mimi sitaki kukupoteza. Nakuomba please twende.
Sawa.
Wewe umesema hilo jambo unalijua, wakati mganga kataka kutuambia jambo hilo. Jambo gani? Naomba uniambie hilo jambo.
Dada, nakwambia shida yako nini? Sio usubiri, nakwambia. Oh, nakwambia, oh, nakwambia, muda wote nakwambia, nakwambia. Shida yako nini?
Dada vipi, mbona mnagombana?
Si huyu dada yako. Tumeenda kwa mganga, kuna jambo anataka kutuambia, yeye anasema hilo jambo analijua, na ndio namwambia niambie hilo jambo.
Shaka yako nini? Si nakwambia, nakwambia.
Vipi kaka, nao umeenda huko?
Ah, sister, mimi sijaenda kwa nini kwenye mambo ya uchao uchao wa nini?